Alladhina la'anahumullah, ndio ambao Allah amewalani. Kwamba we unajua na elimu na unajua haki ni hii, halafu ukenda ukaithibitisha batili kuwa ndiyo haki na haki ukaionyesha kwamba ni batili, wewe unapata laana ya Allah. Ulaika alladhina la'anahumullahu, hao ndiyo ambao Allah amewalani. Wa man yal'anillahu, na yoyote aliyelaaniwa na Allah, falan tajida lahu nasira, hautompatia wewe wa kumnusuru, yani hakuna wa kumnusuru. Na kulaaniwa manake ni kufukuzwa katika rehema. Ulaika alladhina, hao ndio ambao laanahumullahu, amewalani Allah. Wa man yal'anillahu, na yoyote ambaye atalaaniwa na Allah, falan tajida lahu, hautompatia mtu huyo nasira wa kumnusuru, hatopatikana. Ulaika alladhina ya'taqiduna hadha al-i'tiqad al-fasid, ulaika hao alladhina ambao ya'takiduna, wenye kuamini hadha al-i'tiqadi, imani hii alfasidi iliyokuwa mbovu, humu alladhina taradahumullah, hao ndio ambao wamefukuzwa na Allah min rahmatihi, katika rehema zake. Waman yatruduhu Allahu, na yoyote atakayefukuzwa na Allah, falan tajida lahu, hautopata kwa mtu huyo nasira wa kumnusuru, yatawallahu, ambaye atamsimamia. Ulaika alladhina, hao ndio wale ambao ya'takiduna, au ulaika alladhina, hao ambao ya'takiduna, wanaamini hadha al-i'tikadi, imani hii alfasidi, iliyokuwa imani mbovu kabisa ya kuona kwamba makafiri eti ndio wameongoka. Humu alladhina, hao ndio ambao taradahumullahu, ambao Allah amewafukuza min rahmatihi, katika rehema zake. Waman yatruduhu Allahu, na yoyote aliyefukuzwa na Allah, falan tajida lahu, hautompatia mtu huyo nasira wa kumnusuru, yatawallahu, ambaye atamsimamia. Am lahum nasibun, au wana nafasi hawa, minal mulki, ya ufalme wa Allah, nao wana nafasi yoyote. Ndiyo maana wanagawa tu, hawa bwana huyu naye Mungu afaa kuabudiwa, wanachonga sanamu wanaabudu. Kwa hiyo wanagawa tu madaraka, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu. Wana nafasi hawa na wao. Am lahum nasibu min almulki, au wana sehemu ya ufalme hawa. Fa idhan, na ingekuwa hivyo, la yutuna nnasa nakira, wasingewapa watu hata nakira, hata ule ujuzi wako kwa yatende wasingetoa, jinsi walivyokuwa bakhili. Wengekuwa wao wana ufalme wamemiliki, basi hawakubali kutoa, wasingempa mtu hata ule ujuzi wako kwa watende, asije akawa tena na mwingine mfalme kamiliki kama yeye. Mtu akimiliki akipata uwezo hutaka awe peke yake, hata kwenye familia. Basi wachache ambao kapata ufalme, manake kapata uwezo, halafu tena akawatamania na wenzake wawe na uwezo. Hutaka yeye tu awe kwenye familia ili watu wote wamheshimu yeye, hatoi. Kwa hiyo ikiwa wewe kumbe ukipata ufalme hautaki kumshirikisha mwenzako kwa kumpa na yeye kitu ili na yeye awe bosi, hutaki hilo, huwezi kufanya. Inakuwaje nyinyi Allah Subhanahu wa Ta'ala mumshirikishe na watu na viumbe vyake vingine? Ikiwa wewe haukubali, wewe kama leo utapata milioni 500 kwa mfano, huwezi kumshirikisha mtu naye ukasema ngoja tugawane basi, na wewe chukua hizi ili muwe matajiri pamoja. Hata kitu kidogo sana. Allah kapiga mfano na kokwa ya tende pale katikati kuna uzi, kitu kidogo sana. Manake anapiga mfano ya kwamba hata kitu kilichokuwa kidogo basi wewe huwezi kutoa ukampa mtu ili na yeye akawakamiliki kitu. Hutaki, unataka peke yako, hutaki kushirikishwa wewe. Lakini Allah unamtafutia washirikishaji, unamshirikisha nayo kwenye ufalme wake, kwenye alivyoviumba yeye. Am lahum nasibu min almulki, au wana nafasi katika ufalme hawa.
Kwamba nao wamemiliki kitu fulani. Fa idhan, na ingekuwa wamemiliki hawa, la yaatuna nnasa, wao wasingekubali kuwapa watu nakira hata ujuzi uliopo kwenye koko ya tende. Anaisa laisa lahum nasibun, hawana hawa nafasi minal mulki, ya ufalme wa Allah. Walau kana lahum, lau wengekuwa nao hadha, wengekuwa na jambo hilo, lama utu ahadan, wasingempa yoyote minhu, katika ufalme huo, shaia chochote. Tena walau kana, hata kama ingekuwa kadra naqta, ni kiasi cha ule uzi lati ambao fi dhahari, uko kwenye mgongo na wati tamri wa koko ya tende. Laisa lahum nasibun min almulki, hawana wao nafasi katika ufalme. Walau kana lahum hadha, na lau wengekuwa wanayo nafasi hiyo ya umiliki wa ufalme, lama utu, basi wao wengekuwa wabakhili, wasingekubali kutoa ahada, kumpa yoyote minhu, katika ufalme huo, shaia chochote. Tena walau kana qadra nukta, hata kama ingekuwa ni kiasi cha nukta, uzi pengine hivi, allati ambao fi dhahari nawati tamri, ambayo iko katika mgongo wa koko ya tende, wasingetoa. Am yahsuduna nnasa, lakini hawa tabia yao wanawahusudu watu. Na hapa imetajwa nasa kwa maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilugha wanasema itumika majazi mursali, imetumika majazi kwa kutaja alkullu, lakini wa iradati alkhas, kutaja kitu kingi lakini lengo ni kitu maalumu makhsus. Au wanasema majazi mursali min itlaqi alkulli wa iradati aljuz'i, unataja kitu chote lakini unakusudia sehemu ya kitu. Kwa umetajwa nasa, watu. Watu manake ni wote, mimi, wewe na mwingine, wote ni watu, lakini amekusudiwa mtu ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hawa yote wanaofanya yahsuduna nasa, yani wanamuonea husda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile alichopewa na Allah utume, na kwa kile walichopewa imani, na wakapewa utawala, wakawa wameishi vizuri katika ulimwengu. Husda zinawapata, ndio wanayafanya haya ya kuweza kusahihisha dini ambayo si sahihi. Mwambia nyinyi ndio wazuri zaidi, ahada min alladhina amanu sabila. Wote ni husda tu walionayo. Am yahsuduna nnasa, hawa lakini wanamfanyia husda mtume, wanawaonea husda watu Waislamu, ala ma atahumullahu, juu ya kile walichopewa na Allah, min fadlihi, katika fadhila zake, yani utume na ile imani. Sasa ikiwa wanamuonea choyo mtume kwa kupewa hayo, fakad ataina ala Ibrahim, kwa hakika sisi tuliwapa watoto wa Ibrahima alkitaba, tuliwapa kitabu, walhikmata, tukawapa na sunna hikma. Kwa nini wote hawa wasiwaonee choyo iwe Nabii Muhammad peke yake? Wana mashaka gani? Tena wa atainahum mulkan adhima, tuliwapa ufalme mkubwa sana watoto wa Ibrahim. Kwa nini wasifanye choyo huko wamfanyie huyo tu? Am yahsuduna nnasa, au wanaonea husda watu, ala ma atahumullahu, juu ya kile walichopewa na Allah, min fadlihi, katika fadhila zake. Fakad ataina ala Ibrahima, kwa hakika sisi tumewapa watoto wa Ibrahima alkitaba, tuliwapa kitabu, walhikmata, tukawapa hikma, wa atainahum, na tumewapa mulkan adhima, ufalme mkubwa sana. Lakini hawakuwaonea choyo hawa, wanakuja kumuonea choyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali yahsuduna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, lakini hawa wanamuonea husda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, na masahaba zake. Kwa nini? Ala ma atahumullahu, kwa kile walichopewa na Allah, minan nubuwa, kutokana na utume, wal imani, na kupewa imani, wa tamkini, na ile kumakinishwa, fil ardhi, katika ardhi. Falima yaksudunahum, kwa nini wanawafanyia husda hawa?
Wakad sabaka, na hali ilishatangulia, an ataina dhurriyata Ibrahima, ishatangulia kusema kwamba kuwapa watoto wa Ibrahim alkitaba almunazzal, kitabu kilichoteremshwa. Wama auhainahu ilaihim, na yale ambayo tumeyafungua wahai kwao, si walkitabu, ambao ukiacha kitabu mengi tumewapa. Wa atainahu mulkan wasi'a, na tumewapa ufalme uliokuwa mpana sana. Mulkan wasi'a, ufalme wenye wasaa, ala nasi, juu ya watu. Bali yahsuduna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, lakini hawa wanamuonea husda Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, na masahaba zake. Kwenye nini? Ala ma atahumullahu, kwa yale ambayo Allah amewapa minan nubuwa, katika utume, wal imani, na ile kupewa imani, kukubali Uislamu, watamkini fil ardhi, na kumakinishwa kukaa vizuri katika nchi. Ndiyo sababu tu. Falima yakhsudunahum, lakini kwa nini wawaonee husda wao? Wakad sabaka, na tayari imetangulia, an ataina dhurriyata, kuwapa sisi watoto Ibrahim alkitaba, tumewapa kitabu almunazzal, kilichoteremshwa. Wama auhainahu, na yale tuliyowafungulia wahi ilaihim, kwao, si walkitabu, ukitoa kitabu. Wa atainahu mulkan wasi'a, tumewapa ufalme wenye wasaa mkubwa, ala nasi, juu ya watu wote. Lakini wao hawakuwaonea choyo, wanakuja kumuonea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faminhum, basi wapo miongoni mwa hao wafuasi wa hao watoto wa Ibrahim alayhi salam, wapo ambao wafuasi wao man amana bihi, walioamini hicho kitabu na kuamini mitume hao. Lakini wa minhum, wako wengine man sadda anhu, waliojizuia kutokuamini kabisa. Wakafa bi jahannama sa'ira, lakini inatosha moto wa jahannam kuwa ndiyo moto wa kuweza kuingizwa wao. Faminhum man amana bihi, wapo miongoni mwao walioamini kuamini hiyo vitabu na mitume yao. Wa minhum, na kuna wengine man sadda anhu, wapo ambao wamejizuia na kuamini. Wakafa bi jahannama sa'ira, inatosha moto wa jahannam kuwa ndiyo moto wa kuingizwa wao. Min ahli alkitabi, miongoni mwa hao waliopewa vitabu, min man amana, wapo walioamini bima anzala Allahu, kuamini yale aliyoteremsha Allah ala Ibrahima, kwa Ibrahim alayhi salam, wa ala anbiyaihi, na kwa manabii wake wengine, min dhurriyatihi, katika kizazi cha Ibrahima. Wa minhum, kuna wengine man a'rada anil imani, walipuuzilia mbali kuamini bihi, kumwamini Ibrahima, hawakutaka. Wa hadha mawqifuhum, na huu ndiyo msimamo wao, mimma unzila ala nabii, kutokana na yale yaliyoshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msimamo ndio kutokuamini yani. Wanaru, lakini moto, hiya aladhabu, ndiyo adhabu almukafi, ambayo itawatosha liman kafara minhum, kwa wale waliokufuru na kukataa dini hiyo miongoni mwao. Min ahli alkitabi, miongoni mwa watu waliopewa vitabu, man amana, wapo walioamini bima anzala Allahu, kuamini yale aliyoteremsha Allah ala Ibrahim alayhi salam, kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, wa ala anbiyaihi, na yaliyoteremshwa kwa manabii wake Allah, min dhurriyatihi, katika kizazi cha Ibrahima. Lakini wa minhum, kuna wengine man a'radha anil imani, walipuuza kuamini bihi, kumwamini huyo Ibrahima na yaliyoteremshwa kwake. Wa minhum, lakini kuna wengine man a'radha anil imani bihi, wamepuuza kuamini hayo ya Ibrahima. Wa hadha mawqifuhum, kama walivyoyapuuza yaliyoteremshwa Ibrahima, basi huu ndio msimamo wao, mimma unzila ala nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa yale yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad sallallahu wake, msimamo wao ni kuyapuuza kama walivyoyapuuza kwa Nabii Ibrahim. Lakini wanaru hiya aladhabu, moto ndiyo adhabu almukafi ambao utawatosha liman kafara minhum, kwa wale waliokufuru kumkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, biayatina, wakazikufuru na kuzikataa aya zetu, Saufa nuslihim nara, tutakuja kuwaingiza katika moto. Kullama nadhijat juluduhum, kila zitakapoungua ngozi zao, basi badalnahum juludan, tutawabadilishia ngozi ghairaha, nyingine isiyokuwa zile. Lengo nini? Liyadhuku ladhaba, ili waonje adhabu. Kumbe Allah anatuonyeshea hapa kwamba ngozi kwa mwanadamu ni kitu kilichobeba mambo mengi sana, kimebeba hisia za mwanadamu. Mimi sijui kizungu mnahitaji wazungu, na ndiyo maana hata akitembea utitiri, mtoto mdogo, mdudu mdogo sana akutembee, basi unahisi huyu, kwa sababu ya ngozi. Allah kaiwekea hisia kubwa kwelikweli, ambayo hisia yake unaipata ndani ya mwili kabisa. Na ndiyo maana Allah anasema motoni, atakapowaingiza motoni waja, ngozi zikiungua anawapa nyingine, kwa sababu wapate kuonja adhabu, kuonyesha kwamba kumbe ngozi ikiungua unakuwa huna nini, hisia zinapotea. Kwa hiyo ili waendelee kupata hisia za maumivu, Allah zikiungua anawapa nyingine, zikiungua anawapa. Ye si masikini, si fakiri wa hilo. Kiungua anabadilisha. Na sasa hazichelewi kuungua. Sasa usije ukaniuliza hiyo ngozi inakaa dakika ngapi humo ndani ya moto kuungua, haichelewi. Allah anasema kile kinywaji tu cha motoni ukipeleka kabla hujanya, yashwi wujuh, inababua ngozi. Kinywaji tu, ile mvuke wake tu, kinywaji. Haya, vuke la ilo moto lenyewe likoje? Kwa ina maana kuungua ngozi ni kitu cha mara moja, lakini Allah ni tajiri wa ngozi. Ukiungua kakupa, ukiungua kakupa, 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 endelevu, ili uendelee kuona maumivu. Ngozi